Napenda kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa mnaoendelea kunifuatilia pamoja na kunipa sapoti. Habari njema ni kwamba kwa sasa Mjube Computer Training kwa sasa hivi imetengeneza group la WhatsApp kwa ajili ya kuendelea kujifunza zaidi. Hivyo basi, ukitaka kuwa mwanadarasa usisite kutuma namba yako ya WhatsApp kupitia namba ambazo zipo kwenye screen hapo chini ili kuwa mwanadarasa na kuendelea kujifunza zaidi masomo ya kompyuta na jinsi ya kutumia kompyuta. Swali. Nimetumia maswali mengi sana yanayohusu Windows 10. Swali la kwanza ambalo nimetumiwa leo na ambalo itakuwa kama topic au mada ya leo ni kwamba kwa nini Windows 10 inakula MB sana, au kwa nini Windows 10 inafyekelea MB kuliko Windows zingine zote? Jibu ni kwamba Windows 10 inakula MB sana, ndiyo, sikatai, kuliko MB kuliko Windows zingine zote, Windows 8, Windows 7, Windows 8.0, Windows 8.1. Hii inakula MB sana hii Windows 10. Ni kwa sababu Windows 10 huwa ina tabia ya kufanya update ya features zake zote mara tu unapo connect na internet. Sasa basi, ili isile MB nyingi iende kawaida kama ambavyo Windows zingine zinafanya, unatakiwa ufuate yafuatayo. Suluhisho. Leo katika mada ya leo nitafundisha jinsi ya kuzuia Windows 10 isile MB sana kama unavyofikiria. Cha kufanya ni kitu hiki. Ukiwa umefungua kompyuta yako, kwenye button hapa chini ya kusearch inaitwa Search the Web and Windows. Hii button ya kusearch usiende mbali, hapa hapa sehemu ya kusearch utaklik, alafu utasearch kitu kinachoitwa window, utaandika window, utaandika window, unaacha nafasi, utaandika fire, utaandika fire, window fire, utaandika window fire, itakuletea yenyewe kabisa, itakuletea Windows Firewall. Hapo ndipo kiini cha kila kitu. Windows Firewall ndiyo ambayo huwa inaruhusu update ya zile features zinakula MB zako fast. Sasa basi, unachotakiwa kukifanya ni kuzima hii Windows Firewall. Baada ya hapo, utadownload application nyingine nitakwambia kwa ajili ya kuzuia application isiwe inaji update au kwa ajili ya kuzuia features zisizo zinaji update, kublock features. Sasa basi, ukisha click hapa umeandika Windows Firewall, inakuja una click Windows Firewall, inafunguka kama ilivyofunguka hivi. After then utakuja hapa chini itaandikwa turn Windows Firewall on or off, tuna click hapa. Then baada ya hapo tunapewa option kwamba customize setting. Before hatuja click, I'm sorry sijawaambia kitu. Before hatuja click, umeona a Windows Firewall ina hii rangi, I don't know ni rangi gani, wadada ndio wanaotambua rangi vizuri, lakini na hii rangi manake iko open. Sasa tunapokuja kuizima, tuna click hapa kwa ajili ya kuzima Windows Firewall. Hapa turn on Windows Firewall hatutaki, tunataka kuzima. Tazama hapa wameandika ni X, tunazima Windows Firewall. Hapa pia wameweka tick, manake imewaka, iko on. Hapa inabidi tuzime Windows Firewall. Baada ya kuzima Windows Firewall, una press OK. Ukipress OK utapata notification kwamba turn on Windows Firewall, wanaku notify kwamba unapaswa ku turn on. Jamani, angalia kabisa rangi imebadilika. Sijui kwamba hii ni nyekundu, sijui ni rangi gani, I don't know, lakini imebadilika, maana yake Windows Firewall iko off. Baada ya hapo, step ya pili utakayoifanya ni kwenda Google. Ukifika Google una search application moja inaitwa Simple. Inaitwa Simple Wall. Hii application inapatikana Google free, na hii application unapaswa kuidownload ikiwa free kwa sababu hii application ina KB 5.
Jamani, hata MB haijafika, kwa hiyo ni ndogo sana. Unajua kasema siwezi kuidownload, utaidownload mwenyewe Google, inapatikana Google free na yenyewe ni KB 5 tu, haigharimu sana. Ukisha download then utakuja kwenye panda downloads utaikuta. Nitafundisha jinsi ya kudownload pia, watu wameshaniambia jinsi ya kudownload, nitafundisha jinsi ya kudownload baadaye, endelea kunifuatilia. Sasa basi, nimekwisha kudownload. Baada ya kuwa nimedownload na kuja kwenye upande wa downloads, nitaikuta Simple Firewall hii hapa, nitaiclick and then nitairun kwa ajili ya kuinstall. Simple Firewall is running, please close before continue. Mwanzoni nilikuwa ina run, nilikuwa nimeweka kwa hiyo nikawa nimeitoa kwa ajili ya kuelekeza, you know. Then naendelea kuinstall kama kawaida Windows Firewall. Nakuja kwenye option ya kuagree, una agree terms and condition. Baada ya hapo kwamba itajisave hapa and then unaendelea ku next. Baada ya hapo uta click, utaweka tick kwa ajili ya kukubali hii option store setting in application directly portable. Baada ya hapo kuna hii tick kwa ajili ya ku create desktop shortcut. Baada ya hapo kuna hii hapa kwa ajili ya ku create start menu shortcut. Unaziweka zote, kwa mfano mimi zote nataka zilani, kwa hiyo unaziwekea tiki zote. Baada ya hapo nita click button ya kuinstall. Okay, baada ya hapo nadhani program itakuwa ina install. Baada ya program kuinstall, manake software zangu zote hakuna update yoyote itakayopatikana au itakayokuja itakuwa inakuwa blocked na hiyo firewall. Nadhani mmenielewa na mtaendelea kufurahia video zangu. Endeleeni kunifuatilia, usisite kutuma namba yako kama unahitaji kuwa mwanadarasa kupitia 0758 97 84 35. Tuma namba yako ya WhatsApp tukumie kwenye grupu letu la WhatsApp la Mjube Computer Training. Asante sana, alamsik.